Ya, nakumbuka kitu kingine katika kushuhudia, kuna mahali nilisema Mungu akiniwezesha ninaweza kueleza au jinsi mtu unaweza kuwa hata ndani ya kanisa na unakuwa pale kwa ajili ya kujeruhi mioyo ya watu, unaua mioyo ya watu, kama vile maandiko inasema eti ole wao wanaosababisha wengine kuwakosesha wengine hata kuwasababishia kufanya dhambi. Na ndani ya makanisa wale watu wapo. Kwa sababu nakumbuka tukio moja, najua kwamba ni nyingi sana na sisi wote tunajua hivyo, lakini tukio moja ambayo naweza kusema ilinitokea katika maisha yangu wakati niliingia kambini. Ya, niliingia mle kambini nilikuwa na ujauzito, na ile ujauzito nilikuwa nishachoka na teseka kweli kweli, ilikuwa maana kulikuwa nakosa siku 9 ienee mwaka mzima. Wamama wanajua nini niko nasema, hata miezi 9 ikipita wiki moja unasiaka kweli, unaanza kujiuliza maswali na una maswali mengi. Sasa Mungu alinisaidia nikajifungua. Baada ya kujifungua niliumwa sana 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 mpaka nikakonda kabisa. Sasa kulikuwa baba moja mle kanisani, alikuwa mzee wa kanisa au niseme alikuwa mwalimu msaidizi, anaweza kuenda madhabahuni na kuhubiri. Basi akaanza kunitangaza kusema niko na ukimwi. Hiyo neno sikuipokea vizuri. Unajua hata mtu mwenye anauma ukimwi kama hajajitangaza, ukianza kumsema atasikia vibaya. Na sasa kumbuka kwamba alitangaza tu hivyo na mimi siumwi, nilikuwa na mateso mengine iko nanitesa pale. Lakini Mungu akanisaidia tena nikapata ujauzito. Sasa sijui ni ile mchoko. Basi nikapata ujauzito. Sasa ile ujauzito ikakuwa na matatizo, ndio kwenye sasa nilianzia zile maujauzito za kulala. Wakati maumivu nilikuwa nayapata, nilienda hospitali, daktari akaniambia kuhusu hii matatizo, maanake huyo mtoto muda wote naweza kuporomoka na inabidi ujilinde na kunyanyua vitu vizito, kuinama, kuinuka, kufanya kazi ngumu ngumu, sijui ni, lakini akasisitiza ulale tena, ulale hii position, ulale hii position. Yo ni mateso sana. Na uko nafanya kila kitu bila kupenda, ni kulinda tu mtoto asife nini, asitoke. Basi pale nilikuwa na watoto wenyewe mie sikuzaa, na ndio walikuwa watoto wakubwa wanaweza kunisaidia. Na baba ya watoto ndio alimwambia hospitali umsaidie mama kwa sababu ana matatizo makubwa. Kama unataka uzima wake na uzima wa mtoto, basi umsaidie. Watoto wangu walikuwa wadogo sana, wangeweza kunisaidia kitu chochote. Basi nikaendelea hivyo na ile mateso. Sasa wale watoto wakaenda kuambia wamama, kuna mama wa mchungaji na mama mwimbaji walikuwa marafiki sana sana kabisa. Na yule mama mwimbaji ndo mume wake yule mzee wa kanisa ambayo nimetangulia kusema. Sasa yule mama mchungaji au wale wa mama kuliko wawashauri wale watoto jinsi ya kuishi na mimi, au kama wangekuja basi wafanye upelelezi kwa hekima ya mama wa mtumishi. Angekuja na kunitembelea kihekima, anaangalia, anachunguza, angejua mateso yangu inaisha wapi, angejua jinsi niko naendelea. Lakini wale wa mama walinitangaza kanisa nzima, wakajua niko mtesaji. Karibu kambi nzima wakajua kama niko mtesaji kwa watoto ambao sikuzaa. Hakuna mtu alijua mateso yangu. Niliendelea hivyo kuteseka, na wale watoto wakajua kweli kama mimi ninawatesa kwa kila jambo lolote walifanya, walinijua kama mimi nawatesa. Lakini nashukuru Mungu, kuna mwingine ndugu moja katika Yesu tu, ni alikuwa kama ni mwalimu wa kanisa hivi, alikuwa na yeye kama alikuwa shakuwa mwalimu sikumbuki. Alikuja pale katika ile hali ya uchunguzi ambayo niko nasema, alinitembelea mara kwa mara, iko naangalia vile niko nahangaika, jinsi niko nateseka. Akajiuliza, nikasikia tu anasema, sasa nani mwenye anaweza kukusaidia hapa? Mbona naona ni hawa watoto tu ndio wanaweza kusaidia pamoja na huyu baba. Basi nikaendelea kujua vile gisi wale wamama wako nanitangaza, wako nanisimanga, wananiziaki kweli. Basi nikaendelea hivyo. Kisha yule mama akuchoka, kuna siku alinichonganisha na ule mama mwimbaji mwenzake. Kuna siku na mimi na ule mama mwimbaji tuliongea neno, nikasema hiki kitu sio kizuri, hiki kitu sio kizuri. Sasa kumbe siku moja huyo mama akapata hiyo tatizo ndani ya nyumba yake na mume wake kuhusu hayo tulikuwa naongelea. Kisha Akamwambia yule mama mchungaji rafiki yake. Tulikuwa kama kundi ya watu wa mama wangapi, yule mama mchungaji akakuja akasema ile maneno tena, ilikuwa siri ya nyumba ya mwenzake. Akasema. Kisha nikakumbuka nikasema, oh, tuliwahi kuongelea kitu kama hiki. Hivyo tu ndio nilisema. Yule mama mchungaji akaenda akamwambia tena yule mama. Eti fulani alisema hivi na hivi hivi na hivi. Katika kundi yote ya wamama wote akanichagua tu mie. Ule mama rafiki yake mwimbaji alikaghadhibika kabisa, akanichukia, akasema maneno mengi sana ya kunikashfu kabisa mbaya. Siwezi tu kurudilia hapa, niko naonesha tu mfano gisi mtu anaweza kuwa kanisani na ukakuwa nini jiwe la kutereza. Unajua kanisani ni sehemu ambako watu wanaenda kusikiliza neno la Mungu, ile neno ni kama maji ya uzima. Alafu kama mtu iko na shida, amekata tamaa, iko mgonjwa, iko na shida nyingi sana, tukienda makanisani tunapata uponyaji na tunatiwa moyo vile. Lakini sasa mnajikuta mtu anaweza kuwa mula aishafaa miaka mingi mkanisa, au iko na huduma yoyote ile ajabu, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa iko na huduma yoyote, anaweza kuwa na ile roho ya Yezebeli. Angalia gisi Yezebeli aliua manabii, angalia gisi alikimbiza Elia. Unaona, watu wengi wako makanisa hivyo na wanatesekea mule kwa ajili ya wengine. Kwa sababu unajua vile maandiko inasema kwamba maneno mabaya yasitoke vinywani mwetu, tuache kutiana uchungu, vurugu, kelele. Makanisa mengi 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 sana yanabomoka, watu wanaishi maadui, chuki kwa sababu tu ya maneno. Ile maneno inakuwa silaha kubwa sana ya kubomoa. Na sasa mtu uko naongea unaoseka raha tu, unasikia furaha, lakini kule kwenyewe inaenda kusambua. Basi nikaishi vile. Hakuchoka huyo mama. Tena siku nyingine tulikuwa na tukasema baada ya ibada kanisani tutaenda kutembelea mama mwingine alikuwa na shida. Tukafanya nini? Tukapanga kwenda. Nikasema jinsi wangali wanasalimiana, ngoja mimi niende kwanza nilale kidogo nioshe, kwa sababu ile mgongo ilikuwa inanitesa. Siwezi kukaa muda mrefu kwa nini kila kitu. Basi kwa sababu kanisani ilikuwa karibu na nyumbani kwangu, nikaenda haraka na kwa sababu ninajua kwamba ni njia, na nikawaambia wakienda wanipitie pale, kwa sababu walikuwa bado wanasimama simama. Nikaenda nikanyorosha mgongo na lala. Kisha alikuja ule mama na mwingine mama. Wakauliza watoto walikuwa nje, mama yenu iko wapi? Wakamwambia mama iko chumbani. Yesu we. Alinisemea neno nzito nzito kweli kweli. Na akaitangaza. Nikasema kwa sababu watu wengi ule mama alikuwa na wasema maneno mengi mengi tu. Na alikuwa na tabia kama akienda kutembea na mchungaji, wakienda kuangalia mtu katika familia za watu waumini, kama kule ule mtu akiongea shida yake, anaisikia, atakuja kuisema, anaiambia watu. Lakini sio vizuri wa mama wachungaji. Kweli gisi unaweza linda siri za mtoto wako, ndio gisi Mungu akikupatia wale nao washirika wale waumini ni watoto wako, unawachungia siri, unawaombea, unawashauri, ile ndio ya maana. Basi akanisemea ile neno tena nzito vile, kweli nikaumia sana. Nikabakia hivyo, nikasema hata kwa sababu watu walikuwa namlindia sana ku. Unajua mara nyingine mtu akikuwa na matatizo unaenda na mtu, unaweza enda kwa mchungaji na mwambia mtu fulani hatuko sawa nini, na mchungaji anawasaidia, anawashauri hivyo. Mnaungana tena. Sasa ule mama watu wengi walikuwa naogopa kwa sababu mchungaji alikuwa tu na heshima zake vizuri na watu hawakupenda kumchafua roho yake, walilinda. Mara nyingine unasikia ndasema, mwingine anasema acha tu, sio mzuri. Oh, tunabakia hivi tunavumilia, lakini tulikuwa naumia kweli. Akanisemea hiyo neno. Wakati ninisemea hiyo neno mara hiyo nikasema hapana, nasikia Nikafanya nini? Nikamuita na mwingine mama tu, mama mzima. Kisha nikamuita. Nikamwambia kweli ni mengi, ni mengi sana, lakini naona nikwambie tu kwa sababu nasikia roho yangu. Akaniambia kwa nini masiku zote ulikuwa unabakia na hiyo? Nikasema nilijikaza kuvumilia, lakini roho yangu haikufa nini? Ilikataa. Nikamwambia uko mamangu, kama unasikia neno wala unaona kitu kwangu, niambie, nisogelee, nishaurie, unionye. Lakini kama unaweza tangaza hivyo mpaka nasikika hivyo, sio vizuri. Basi tukaendelea hivyo. Wakati nisema hivyo, basi wale watoto wakaendelea kuona vile gisi mimi ni mtesaji kwao. Basi nikajifungua, nikaendelea na wale watoto niko napata kwa mateso vile. Kisha siku moja Nikafaa nini? Tukaama ile kambi tukaenda kwa kambi nyingine. Tena nilihama kwa hiyo kambi ninabebewa wiki moja. Wakati nilienda kule na ile hali ya udhaifu yote ya kujifungua na ile hali yote ya maumivu nilikuwa nayo katika ujauzito, nikachukua kama muda kidogo hivi. Basi nikaanza kujisikia kama nisimame tena nianze kushiriki hivyo kwenda kanisani. Basi wakati niko najiandaa hivyo, nikasikia, nikaona katika njozi, nikaona niko na kama niko najitayarisha, niko nanawa miguu. Kisha nikaona kwenye mguu wangu sehemu kubwa sana kuko kovu. Maana kulikuwa kidonda kikubwa sana, alafu kisha ilishakuwa kovu. Kisha nikasikia sauti nasema, unaona hiyo kovu? Ukienda tena ukirudia kule kwenye ile kanisa, ile kidonda itarudia kwa upya. Ndio pale nilikwambia hivi, kama unaumiza mtu, kama unamwambia mtu maneno mabaya, unamtendea kitu kibaya, naumia roho na nikuumia kweli kweli, kwa sababu ni kidonda chenye hakionekanaki. Lakini ule mwenyewe ko naumia ndio anajua maumivu hisi nalingana na Mungu mbinguni anaona jinsi kile kidonda kweli ni kidonda, unaumizwa, wala we mwenyewe ulitenda mwenzako unamuumiza. Mungu ndio anajua hiyo kidonda iko je. Basi nikasema kweli na mie Mungu ndio anajua thamani ya roho yangu, najua thamani ya roho ya kila mtu. Nikasema mimi sitafanya nini, sitarudia tena kwa ile kanisa. Basi makanisa ziko mengi na tena imani zinafanana zingine, ni isipokuwa tu majina ya madhehebu, lakini kulikuwa kanisa nyingine ambayo iko na imani kama ile. Nikaanza kuingia kwa ile kanisa. Basi mchungaji akanifuata akasema, mbona onekane tunasikia unaanza kuingia? Nikasema unaanza kuingia sehemu nyingine. Nikasema ya, nikamwelezea yote gisi ilikuwa. Akasema oh, hapana, unaona. Nikasema mchungaji, ni jina tu, jina tu ya dhehebu, lakini imani iko tu sawa. Mimi sipotei, siko mahali pabaya, niko tu naendelea vizuri. Basi ule mama tena akatunga ingine neno tena, akasema mie natangatanga, lakini mimi nilinyamaza, hakujua kama ni sababu ya yeye na wengine, ndio maana hiyo nimetoka hivyo. Basi nikaendelea kujikaza hivyo. Sasa wale watoto sasa wawili wakatoka, kukabaki mmoja. Ule mmoja sasa si wamejiwekea kama wameteseka. Unaona gisi ile neno iliharibu wale watoto, walijiwekea kama wanateseka. Sasa walianza sasa kutesa wale watoto wangu. Sasa alianza kutesa wale watoto wangu, ule mwenye alimebaki. Yo Yesu we. Watoto walitesa kwa sababu mara nyingine naenda kama ni kanisani, mara nyingi unajua kule Afrika watu wanakuwa na vipindi vya kanisani na huwezi kubeba watoto kila mara, sikuwa nawabeba. Maana yake ile saa mimi namaliza, kama naweza fanya ile kazi za asubuhi, mimi nafanya nini, nakoroga uji, nasema mnaweza kunywa hii uji asubuhi, alafu ikifika saa fulani msinisubiri mpaka pale nitarudi. Huyu mkubwa, kwa sababu ni mkubwa, unaweza kutengeneza chakula cha mchana, kwa sababu pale mboga iko ni kusonga tu, kwa sababu alikuwa anajua. Sasa anakamata, alitesa watoto, waliwatendea mambo mengi mengi sana mabaya kweli kweli, mengine hata siwezi kuyasema hapa. Alikuwa anafanya nini? Akisonga ile ugali vile, anakamata na mboga anachanga pamoja, anatafuna. Watoto wanakuja wako na njaa, wanahitaji kula. Anafanya nini? Anatemea ile chakula, ile vitafunio yenyewe ametafuna, anasema mwenye atakubali nimtemee hivi kwa mikono yake aende atupe nje, nje mwenye atakula, mwenye atakubali nimtemee kwa mikono yake hatakula. Yo. Na hapo anawaambia mkisema mtaona. Kwa sababu hali nilikuwa napitia mo, singeacha kwenda kanisani, singeacha kuomba Mungu. Na ile kubakia peke yangu singeacha, nilipaswa tu niende kanisani. Siku nyingine tena alitaka kumuua ule, nilikuwa na bebe sasa, ule mwenye nenda naye kwa hiyo kamba alikuwa alishaanza kutambaa sasa, alikuwa mnene na ile mgongo na nyumaka. Siku moja nikaacha ule mtoto nyumbani. Siku nyingine ndio hiyo siku akafanya nini, akakamata kikombe ya maji alitia mtoto kumdomo, alitaka kumuua mtoto. Kijana mwenye asakuwa tu na miaka 10 na kitu, anachukua kikombe ya maji anamtia mtoto kumdomo. Mtoto iko na kufa, macho inapanda, iko na sindiria ile kikombe na iko na cheka na iko na sindiria. Ule mtoto wangu mkubwa njoo alikuja sasa akasema naua mtoto, naua mtoto. Ndio alipiga ile kikombe.
Mtoto ndio akazindukana pale, kuzindukana pale. Yesu we. Ile yote ni nini? Ile roho ya kusema mimi ni mtesaji ndio inalipizia kisasi kwa watoto. Ule mtoto akajiunga na mama kwa ile kambi tulihamia wamama wengine. Tena baadhi yao tulikuwa naingia kanisa moja. Atakaa katika kundi ya wamama wanasengenya, wanasema maana yake nikakuwa sijui nini. Mpaka sikafika hata siku moja wale wamama wa ile maeneo wakanizuia nisichote hata maji bombani. Basi nikaendelea kuteseka. Siku nyingine tena tunapokea chakula mule kambini, mara nyingine mule kambini tuliishi, mara nyingine unapata, mara nyingine unakosa, saa zingine unategemea tu ile chakula ya mapokezi. Akaiba ile chakula yote. Kuamka hivi asubuhi hakuna. Watoto wako nanifuata wanalia, niwape nini? Jirani yangu moja, Mungu ambariki, akanikopesha unga, sijui nini ilipitika pale, Mungu tena akanisevu kwa hiyo dakika, lakini ilikuwa hali ngumu. Ndio maana ulisikia mimi nilisema katika ushuhuda na ile ushuhuda niko nasema, wakati uko na mambo mazito magumu muro yako usinyamanze. Vile gisi uko naweka yale mambo mazito nje siko na kuniga iko na kumaliza. Nakumbuka ndio maana nilisema kuna mama moja wa kanisa lingine, ni mama mchungaji. Akafaa nini? Akanisogelea, na Mungu alimsogeza tu karibu yangu. Akanisaidia kunibeba ule mama, kuniombea, kunishauria, kunifariji. Akakuwa karibu yangu, iko naniambia usilipe baya kwa baya, gisi andiko inasema lipa mema kwa mabaya. Aliona yote niko napitia pale. Na hii ni mzuri ambayo niko nawaambia wa ndugu zangu. Kwa sababu ukisoma maandiko haraka haraka utaona kama Yesu wakati aliteseka, wakati alifika msalabani mpaka kukufa, watu wengi wanasemaka watu walimkimbia, watu wote walimkimbia. Hapana. Kuna wale ukisoma maandiko vizuri utaona kabisa katika hatua zake, unaona wale wamama walimlilia, alafu Simoni wa Kirene akamsaidia msalaba. Unaona pale saa yenyewe kumsalaba, Mariamu mama yake Maria Magdalena na Yohana mmoja wa mitume wake alikuwa pale, unaona? Na pale kumsalaba kulikuwa ule wa upande wa kushoto mwenyewe alikuwa na mzi yake na kumsimanga, na kulikuwa ule wa upande wa kulia mpaka sali alitaka kukata roho, kulikuwa watu tu. Na ule wa upande wa kulia yeye alisema maneno mazuri. Ni vile wakati wa shida, wakati wa matatizo, kuna wale ambao watakufariji hata kama watakuwa wachache, lakini ni mzuri uko na mtu wa kukufariji. Hata kama wengine watakusema mabaya, watakuongeza maumivu, lakini ni hivyo tu. Basi ndio maana ni mzuri katika shida uko na neno, inaweza kuwa hata neno kadogo, lakini kwa sababu unakafungia we mwenyewe ndani mwako kata kumaliza kako na kutesa. Kumbe saa zingine ungeongelea mtu na kisha oh, atakwambia kumbe sio kitu, sio kitu, achana na hiyo, fanya hiki na hiki. Unaona? Ndio maana ni vizuri kusema hata kama watu wote wanasema masiri wala wanatangaza, lakini kuna wenye hekima bado wapo. Ule mama namshukuru sana, alinisaidia sana sana. Basi niliendelea hivyo na ule mtoto mwenyewe alibakia pale. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikosa mashauri mazuri kwa ajili ya ule mama wa kanisani au mama, kwa sababu alimuona ni mama wa mchungaji, tena ni mama mzima. Basi tuliendelea na kuko hata siku nyingine alikuwa anapangilia kusema tatunguzia ndani ya nyumba. Kumbuka tulikuwa na ni hema tunatia chini alafu tunatia manyasi juu. Angewasha tu kibiriti tungeungulia mule. Nasikia ule mtu alisema aliambia akasema, sasa wale watoto nao walikufanya nini? Akasema sijali, hata watoto wakiungulia mule mimi sijali. Nasikia? Unasikia kwenye vilitokea na kwenye vinafikia. Basi mpaka saa hii hata huko ambako tumefika, amenitungia ingine neno kubwa kubwa kabisa, yani ilishangaza watu kweli. Mama Marie unaweza kuwa hivyo? Ananisemea uongo kabisa, tena kubwa kabisa, na najua watu wengi waliamini, lakini sio kweli. Hata ule mama na yeye kuna siku alienda kwenye mkutano akakutaniana na mwingine mama, alimuuliza habari yangu, alimwambia maneno maana mama wa kutoka ngambo huko kwetu wamekutana na ule mama, akamuuliza habari zangu. Kisha ule mama mwingine akamwambia, Ezi tumekutania sehemu fulani, ndio ilikuwa kwa kazi ya Mungu, lakini tulikuwa napanga kwa ajili ya mkutano kwa kanisa lingine, kwa sababu tulikuwa nafanya makanisa mawili, tulikuwa naungana ili tufanye mkutano. Sasa ule mama akamwambia nimemkutana sehemu fulani kwa kanisa fulani, kwa sababu tuliwashirikisha na wao tuungane pamoja kwa ajili ya kutayarisha hiyo mkutano. Mama yangu ule mama mwenyewe tulikuwa naishi naye kambini akamwambia tena ule ni hivi ni hivi. Tena vikanifikia. Mara hiyo nikaandika ma message nikamwambia, mama, inatosha sasa. Najua hata miaka yako, miaka tu inaweza kukusaidia mtu, unaweza badilika. Najua yenye mlinifanyia kule kambini, Mungu tu ndo alijua majeraha yangu. Kidonda ambacho mmeniweka ndani ya roho, Mungu tu ndo alijua. Kwa hiyo inatosha sasa, inatosha. Nilimwandikia hivyo, kama alisomaka kama kusomaka sijui. Sasa ona, wala watoto mpaka saa hii umoja ameoa na amezaa. Manake hakuna mawasiliano yoyote, hakuna kunijulisha kitu chochote. Manake gisi walijiwekea, mimi nilikuwa nawatesa na ndio vile wako. Nafikiri hata anaweza kwa hata naambiaka watu wengine, na nasikia ni mtumishi wa Mungu, lakini hivyo sasa angalia. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu. Mungu atusaidie. Kama vile Yesu akasema Roho Mtakatifu atamwomba Baba atutumie Roho Mtakatifu atukumbushe, atufundishe, na ni msaidizi wetu, atuwezeshe. Tusichoke bure katika kupanda na kushuka. Tusichoke bure katika aseme tuko nafanya kazi ya Mungu. Mungu atuwezeshe tufanye mapenzi yake. Tuishi kama maandiko inasema, tufanye maagizo ya Mungu, tutembee sawasawa na neno lake, na njoo tutakuwa na mwisho mzuri, na njoo tutarisi ile uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe sote, tutazidi kwa mambo mengine vile Mungu atatuwezesha, na Mungu abariki. Amen.